So mi niko na swali. Kwa nini president wenyu ameenda Mandera, leaders wengine wakaongelelea kwa podium, yeye akaongelelea juu ya gari? Unaogopa kuabductiwa kwa baba? Unaogopa kuabductiwa? No, is it that bad? Wow. Imagine leaders wengine wameongelelea kwa podium, yeye amekaribishwa akaletwa na gari, akaadresia watu juu ya gari. Bado Raila atashindwa. Guys, sikieni uongo.
Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera.
Uongo. Uongo. Unalala Mandera na umeshindwa kushuka gari. Umeshindwa kushuka gari. Unalala mimi si ya nini? You can spot a lie from afar. Umeshindwa kushuka gari lakini unataka kulala Mandera. We dare you. We dare you. Bado Raila atashindwa.
We unakataa kushuka chini ya gari ku address watu walikupigia kura. We rais ama we makanga? Hebu tuambie. Mwenzako mwenye uliappoint alikuwa aende Murang'a. Ni kama invite yenye alituma huko ika backfire. Next time ukienda mahali shuka kwa hiyo gari. Hiyo gari hata ni ya serikali. Okay? Shuka, salimia wapiga kura hand by hand. Ama pia hii inataka training. Ah, my country. Inataka training pia hiyo. Shuka, salimia watu. Hand, salamu ni ya Mungu. Si huyo Mungu mnamwabudu kila siku. Mwathani arogocwo hĩndĩ ciothe. Sasa mniambie hiyo na Kisomali inasemwa aje? Yeah. The same way Kaongo was overestimating the amount he would give to Gachagua before they impeached him. It was 2 billion, right? You would have used the same mind to overestimate his influence right now. If we presume you do have a mind that functions very well. Sasa ona, hakuenda na pesa, lakini anatingiza nchi hivi kama syrup, like this. Enjoy. Kwa raha zako. Nani alikutuma? Who sent you? Kwa subira, eh? Ninangoja reports about the abduction of the five chiefs yenye ilifanyika Northeastern. That would be one of the most stupid reports in Kenya, because the people who are blabbing about abductions once said that people are abducting themselves. Nashangaa mbona hawaboeki sasa hivi. I am really waiting for it. I just want to hear the magnitude of the stupidity that people carry. I want to hear if chiefs did abduct themselves. Yeah. Hiyo tu ndo nataka kusikia.
Na ndo uamini hata ukiwa president unaweza ogopa raia wa kawaida. Hebu enda hapa juu and search Ruto at Mandera. Utajionea leaders wote wameongea, wameongelelea kwa podium. Kamzae ameletwa hadi hapo hivo na gari, amekataa kushuka kwa gari. We, ndo nimeamini watu wana nguvu bana. Ai.
So, Mr. President today is in Mandera. And the last few days he was in Northeastern. The other day was in Wajir. Today he's in Mandera. You know, people really will want to, you know, castigate this man and his visits and point out a lot of unnecessary negative. But I think this is a bold move. I think, if I'm not wrong, he will be the first president to visit Northeastern after President Moi. Kibaki did not visit Mandera. I doubt if Uhuru did. I'm not too sure, but I think Ruto is the first president after hayati Mzee Moi. Anyway, what do you think about that visit? Do you think that thing can really boost Ruto's chances of re-election in 2027? And how do you think that is going to affect the lives of the Somalis living in urban areas like Nairobi, Mombasa, and Nakuru? And do you think things can turn around for William Ruto in the coming months? Let me know what you think, and I will be reading your comments. Otherwise, I'm still in my house. I'm still relaxing. It was a very long trip, almost, you know, 17 hours of travel. But I'm glad I'm back. So drop your comments. Let me hear from you.
Ruto saa hii hata shetani yenyewe amemwacha, shetani amemwacha afanye kazi Kenya. Shetani saa hii alienda huko nchi zingine. Hapa Kenya ni Ruto ndio afanye kazi kwa sababu yeye ni rafiki na shetani, wameungana hivi. Kwa sababu vitu ambavyo anafanya sio mtu wa kawaida. Kitu ya kwanza, hana utu kwa wananchi wa Kenya. Umejivalia ngozi ya kondoo. Umejivalia ngozi ya kondoo. Kule ndani ni umbwa mwitu. Kule ndani ni umbwa mwitu. Wacha nikwambie my friend, tunajua kabisa kita